Leo ni tarehe 9 mwezi wa Juni, tumekuja kushuhudia hapa hii meli kubwa ya mafuta ambayo Clear Ocean Miracle, kama tulivyopata taarifa kwamba ilifika hapa tarehe 1 Juni na ilikuwa na mzigo mkubwa wa mafuta almost tani 36 milioni, na ilianza kushusha mafuta petroli na ikashusha diesel na leo inamalizia JTA1. Sasa sisi uongozi wa shirika la bandari, mimi kama ni mwenyekiti nimekuja kushuhudia mwenyewe physical kuona kazi nzuri ambayo imefanywa, na ni jambo la kushukuru kwa upande wa serikali kuweka facilities kama hizi ambazo ilikuwa ni ndoto siku zote, na leo alhamdulillah tunaweza kusema kwamba tunaweza kujivunia Zanzibar na tunaweza kuleta meli kubwa kama hizi ambapo hapo siku za nyuma ilikuwa ni jambo la ajabu, na hii ni kuonesha kwamba kuna maendeleo makubwa sana yanafanyika, ni si kwa upande huu tu wa CBM, lakini upande wote ukiangalia ukanda huu wote, hizi ni bandari za sekta tofauti, yani za mambo tofauti tofauti, na hii ni kuonesha kwamba sasa Zanzibar inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na isipokuwa tunaomba wananchi kwamba pengine sasa hivi tunaona usumbufu pale bandari zetu zilizokuweko Malindi labda na pengine na Fumba, kwamba kuna ucheleweshaji kidogo wa mizigo, lakini tunaomba kwamba wawe na subra sana, kwa sababu hii ni miundombinu na inahitaji muda na resources kwa ajili ya kuikamilisha. Kama tunavyoona miundombinu mingine ya barabara ambayo inafanyika, lakini wale wanaopita wanaona kwamba kuna tamaa na kila siku wanaona kwamba mabadiliko yanaanza kuongezeka, lakini na huku upande huu wa Mangapwani, basi tutarajie baada ya muda mfupi huku kote kutabadilika na Zanzibar itakuwa ni nchi nyingine kabisa kwa upande wa sekta hii ya bandari, na uchumi bila shaka utakuwa, kwa sababu hichi ni kisiwa, Zanzibar ni visiwa. Kwa hiyo huu ni mlango mkubwa wa kiuchumi. Kwa hiyo tunataraji kwamba miundo mbinu hii yote ikikamilika, maana yake uchumi wa Zanzibar utakuwa kwa kasi kubwa sana, na hii miundo mbinu ambayo imewekwa hapa ni yote ni ya kisasa na inafuata mifumo ya kisasa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya, na tutaraji kwamba Zanzibar itabadilika sio muda mrefu, na watu wataona, na haya maudhi wanayoyaona sasa hivi, basi si muda mfupi watakuwa na furaha na mambo yatabadilika.